Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Hapa ni eneo la mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, na awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya wizara unaendelea, na hapa ni katika eneo ambalo linajengwa jengo la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na tumefika leo tukiambatana na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omar Kipanga ambaye amekuja kufanya ziara hapa kukagua mwenendo mzima wa ujenzi huu ambao unaendelea kutokea hapa Mtumba jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Charles, hii ni Uhondo TV.
Leo tarehe 2 ya mwezi wa 3 tumeweza kufika eneo hili ambalo tunajenga jengo la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ni katika mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunahamishia makao makuu ya nchi kuja hapa Dodoma. Kwa hiyo tuko katika eneo la Mtumba ambapo serikali inajenga katika wizara karibu 21 na taasisi 2. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa wizara hizo 21 ambayo sasa makao makuu yake yameanza kujengwa rasmi. Tumeweza kuona na kuzunguka kwenye site hii ambayo imeanza toka tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kazi hii inakadiriwa kuchukua miaka miwili au itachukua miaka miwili kuweza kukamilika, ambapo tunakadiria kunako tarehe 15 mwezi wa 12 2023 jengo hili litakuwa limekamilika katika ubora na viwango vyake. Jengo hili litakuwa na floor 6 ambazo kutakuwa na hii basement, lakini tutakuwa na ground floor na floor nyingine zitakuwa ni za juu. Litakapokuwa limekamilika, tunakadiria litaweza kugharimu sio chini ya shilingi bilioni 15. Fedha hizo tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshazitoa kwa Wizara ya Elimu kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Na haya sio kwamba yanafanyika katika Wizara ya Elimu peke yake. Majengo ya aina hii ya mfano huu katika hii awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali hapa Mtumba yanajengwa katika wizara zote pamoja na taasisi zote za serikali. Tumekuja kuona mwenendo wa mradi huu unaendelea vizuri, ijapokuwa kuna changamoto za hapa na pale. Kuna ucheleweshaji kwanza kama wa siku 20. Ukiangalia kwenye mpango kazi wetu wa utendaji kazi katika site hii utakuta kuna siku 20 ambazo zilipotea. Kwa hiyo tumekaa na mkandarasi, tumezungumza naye na tumemwelekeza na kumuagiza kuhakikisha kwamba tuna recover hizo siku 20 tukiwa huku huku chini kwenye kazi za kufix nondo, lakini vile vile kazi za kukasi hizi base za concrete column, lakini vile vile kutengeneza ile oversight concrete slab, kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa na siku hizo zote zimekuwa recovered. Sisi Wizara ya Elimu tutahakikisha kwamba tunasimamia kwa karibu kushirikiana na wenzetu wa Ardhi University ambaye ndio consultant wa mradi huu kuhakikisha kwamba unakamilika aidha kabla ya muda au ifikapo muda huu wa miaka miwili kuhakikisha kazi hii imekamilika ili basi Watanzania waweze kupata huduma kwenye jengo hili, lakini na sisi kama wizara tuweze kufanya kazi katika mazingira mazuri na salama. Lakini nimpongeze sana mkandarasi katika vile vitu vyote ambavyo nilivihitaji nimeweza kuviona. Nimeona programu ya kazi imekaa vizuri ambayo inaonyesha hiyo delay ya siku 20. Lakini tumekwenda kwenye procurement plan yake nayo vile vile nimeona namna gani ya flow ya material, source ya material mbalimbali na namna gani flow ya material itafika hapa. Lakini nimehitaji list of equipments na vile vile nimeweza kuziona list of equipments na ile management team ya site nimeweza kuiobserve vizuri kabisa na kushauri kwamba iweze kufuatwa kuhakikisha kwamba kazi yetu hii haiwezi kukwama. Katika Shughuli hizi za ujenzi kuna resources kama tano ambazo mara nyingi sana ni lazima tuweze kuziangalia kwa karibu wakati tunapotekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo resources hizo tano ni lazima tuwe na rasilimali watu. Bahati nzuri nimeangalia kwenye programu yake watu wapo wa kutosha. Lakini eneo la pili ni rasilimali fedha. Hizi ndizo ambazo zimetuchelewesha kwa muda wa hizo siku 20. Tutakwenda kuangalia vizuri kwamba tulichelewa wapi, lakini rasilimali fedha ni rasilimali muhimu sana katika masuala haya ya ujenzi. Kwa hiyo hiyo iko upande wetu, tutakwenda kuiangalia na kuisimamia vizuri. Rasilimali ya tatu ni rasilimali vitu au materials. Baada ya kuona ile procurement plan yake inaonekana kwamba kutakuwa na flow nzuri sana ya material kwenye resources hizo za ya material resources. Lakini resources ya nne ni muda. Muda ndio kwa maana tumehitaji ile program ili tuweze kuona je, muda tunauzingatia vipi. Na rasilimali ya tano kwenye construction ni rasilimali management. Ndio kwa maana nilihitaji kuona ile management team namna gani imekuwa formulated na namna gani inaweza ikafanya kazi zake vizuri. Na hivi vitu vyote consultant ndivyo ambavyo anatakiwa aviangalie on daily basis. Tunaamini tukizisimamia vizuri hizi rasilimali tano kwa umoja wake, tunaamini kazi yetu itakwenda vizuri na tutasimama mahala pazuri. Tuchukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya ya kuhakikisha kwamba wizara hizi zinajenga makao makuu hapa, kwa sababu hii tutakuwa tumetekeleza yale maono ya muasisi wa taifa letu Mheshimiwa Rais Nyerere, lakini vile vile na maono ya Mzee Magufuli marehemu ambaye alisema kwamba ni lazima tuhamie Dodoma, na sisi sasa kama wizara tunakwenda kutekeleza maono na maagizo haya kwa vitendo.
Sasa nilikuwa naongea na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa wakati tunakuja, kitu ambacho sisi tumekifanya na bahati nzuri ameshapata hiyo hela ambayo ilikuwa haijalipwa. Kwa hiyo tumemwagiza alete recovery plan ambayo itatuonyesha hizo siku 21 atazifidia vipi kabla sisi hatujatoka huku chini. Kwa hiyo makubaliano yetu ni kwamba hiyo recovery plan ataisubmit Ijumaa, ambayo Ijumaa tuna kikao cha kawaida cha kila mwezi hapa site, ndio ataileta, alafu tutaiangalia kama iko sawa tunairudisha kwa client ili naye aione.
Oh, we have all the material on site. We have enough reinforcement, aggregate, timber, aggregate and sand, and also all the equipment already on site. Now we are speed up. We are recover those delays. And also, I think by end of this week, you will see the total different site for this one. And also, we are trying our best to make good progress, good quality, and deliver this project to our employer on time.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.